Baada ya kutikisa miamba ya burudani kwenye vilabu, vituo vya redio na televisheni, Circuit na Joel wakatoweka.
Kulikuwa na Kipofu, kulikuwa na Joto Wangu, kulikuwa na Neke, kulikuwa na Maragwe. And then there was Sura Sugar. Sura Sugar was the last one. Sema siwezi compare na, haikuwa the same level na Manyake of course. Unajua Manyake was very big yani, and that's why yani up to now watu wengi hutukumbukanga na hiyo ngoma Manyake.
Miaka 8 tena baadaye wanarudi katika anga hizi.
Nimekuanga job, nimekuanga job Hurlingham. Vile nimeacha ngoma, ukisikuacha, ilikuwa break kiasi. Sasa ni concentrate kwanza na job. Sababu kubalance ninge ilikuwa hard sana. Sasa hapo nilikuwa nimepotelea.
Ilifika mahali yani, nikaanza kufikiria sana juu ya life yangu yani, mimi nafikiria sana juu ya life yangu yani, where am I going na hii maisha? Hii maisha naenda nayo naenda wapi? Nilikam kwa hii earth kudu nini? Nilikam kwa hii earth kuimba na kuimba songs zingine mi to me yani, I was like hizo songs kama hiyo type ya Manyake yani.
Kulingana na historia, walirudia mziki huu wa Malimwengu baada ya kufukuzwa katika kanisa moja hapa mjini.
Nilikuwa nimesevikaga kitambo, then nika backslide. Ndo saa juzi ndo nika rededicate life yangu kwa Christ. Nilikuwa saved in 90, 95, 96, hebu 95, 96, hebu nyamazeni shimoni. Vile tulikuwa tumeokoka 95, 96, tulikuwa tuna group fulani inaitwa Rap Community. Tulikuwa mimi, Big Ted, Big Kev, Wahoo, Amani Baye pia alikuwa pia anakuja kuimbanga na sisi. Sisi wote tulikuwa tumeokoka. Then because tulikuwa tunafanya kitu mpya, tulikuwa tunafanya ma gospel rap, malingala za gospel. Then 95 watu walikuwa wanashangaa tunadu nini? Ili ilikuwa kitu mpya. Believe you me, ma churches mingi zilituchase. Most churches zilituchase.
Kwa kweli, Circuit anajutia mtindo wa mziki aliyokuwa akiwakilisha.
Let me nikwambie ile incident ili change, ilinigonga siku moja. Siku moja nilikuwa nimeenda kwa shop hapa hivi tu mtaani. And then nikasikia katoi kadogo age ya, then nilikuwa bado za get, nilikuwa bado za get wa junior. Nikasikia katoi kadogo age ya huyu boy wangu. Kakiambia auntie, auntie wao, auntie, nitakuchapa manyundo. Na hiyo ilikuwa time ngoma Nyundo ilikuwa imehit. Hiyo kitu ilinigonga sana yani. Nilianza kujiambia nini tunafundisha watu wetu. Of course najua alikuwa anamaanisha nyundo literally, but we all know what nyundo ilikuwa inamaanisha. Hiyo incident ilinigonga sana, yani nilianza kujiuliza ni nini tunafundisha watu wetu.
Ndipo ilimpelekea yeye kutafakari kuhusu maisha yake, kwani hapo ndipo sauti na fikra za Bwana zilimjia.
Lakini mimi juzi kurededicate my life back to Christ, si ati juu ya ati hii hype ya gospel, hapana. Niko jili mimi najua kuna calling kwa life yangu. There's a calling upon my life. Yani God ameni choose, God ameni elect nifanye job yake. Unaona? Of course muziki za gospel ndafanya, but that's not the main reason why tunasema na do gospel. In fact, by the way, nikidecide ati nafanya ati nafanya gospel for money, huko for mbele God atadili na mimi vibaya sana.
Na kuwepo kwa familia kumebadili sana mtindo na fikra zao.
Na vile sana nilipata mtoi, ililetea mood poa. Nimemarry. Sasa tuseme 6-7 years. Okay, huyo ni demu yangu alikuwa kitambo hata kabla nianze kuimba.
Mary Joy, huyu ni Simon wa Junior. Angalia TV, semeni hello. Angalia TV, semeni hello. Semeni hello kwa TV. Semeni hello. Sema mama, bari mam. Sema bari mam.
Kulingana na mambo yanavyokwenda, Circuit anaamini kuwa ipo siku huenda akawa pasta.
Unajua, well, God akinicall nikuwe pastor, mimi siwezi kataa. Ina depend na God. Akinicall niambie mimi nimekuwa pastor, siwezi kataa.
Kwa sasa Circuit and Joel wanajishughulisha na biashara za familia huku wakitarajia kazi zao mpya mtazipenda.
Kuna makija pia my dad huko ameniachia, mimi collecting rent. Like the first single ni collab tumefanya na Danko. Kuna zingine hapo pia tumefanya na Rafton, Daddy Owen.
Nimeamka na mudi ingine haina wengi, nimepata beshe fulani na deni yangu, nimemwambia ile siku utapata.
Ni kutokana na mabadiliko ya kimaisha yanayowapelekea wasanii wengi kubadili mtindo, kazi na hata mavazi. Circuit and Joel ni baadhi tu ya wanaorudi katika sanaa hii na sura mpya. Lakini swali ni je, watakubalika kama hapo mwanzo? Peter Adamz, Cheche za Burudani, KTN Leo.